أنك تدعو لي وأدعو لك بالبركة
Ikiwa wewe utaniombea mimi na mimi nitakuombea wewe baraka,
دون أن نشعر.
pamoja na kuwa
الحمد لله الكريم الغفار
Shukuriwe Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wa kufutia madhambi yake na kuwasamehe waja wake.
الحليم الستار
Mwenyezi Mungu ambaye ni mpole na ni mwingi wa kuwastiri waja wake.
مكور الليل على النهار وكل شيء عنده بمقدار.
Mwenyezi Mungu ambaye hubadilisha usiku na kufanya kuwa mchana na huendesha mambo yote kadiri anavyotaka.
حار في قضاياه العقول والأفكار،
Katika kuendesha mambo yake, akili za waja wake wengi hupata kujiuliza mengi katika masuala
وقهر الجبابرة بقهر عزته،
waliojifanya wajabari ndani ya mgongo wa ardhi, tayari wameshashindwa kuelewa hilo kwa uwezo wake Allah.
فهو الواحد القهار.
Mwenyezi Mungu bila shaka ni mmoja na pia ni mwenye nguvu.
وأشهد أن لا إله إلا الله
Twashahidia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni mwenyewe Mwenyezi Mungu
وحده لا شريك له،
ambaye ni mmoja na hana mshirika.
يخلق ما يشاء ويختار.
Bila shaka anaumba anavyotaka na huchagua kumpa mja wake anachotaka.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله،
Twashahidia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake,
أفضل الأنبياء الأطهار،
mtume ambaye ni bora katika manabii waliomtangulia waliotakasika.
صل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله
Sala na salamu ziwendee na ziwe juu lake yeye na familia yake,
وعلى أصحابه وعلى أبي بكر في الغار.
na bila shaka ziwaendee wale sahaba zake akiwemo Abu Bakar aliyoshirikiana naye kuwa kwenye pango.
أما بعد، فيا أحباب رسول الله،
Ama baada ya hayo, enyi vipenzi wake Mtume Muhammad,
حديثنا اليوم
mazungumzo yetu siku ya leo
عن عبادة نفتقدها جميعا،
tutazungumzia masuala ya ibada ambayo wengi tumefikia kuyapoteza,
إذا ما حققناها وطبقناها
kiasi ya kwamba ikiwa tutatumia fursa vizuri na kuyaendesha kwa vizuri,
حصلنا على كل الخير.
bila shaka tutazipata kheri zote alizoziweka Allah tabaraka wa taala.
كلنا يعلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sote tunaelewa kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
كان بعد أن يصلي العشاء
alikuwa baada ya kuiswali sala hiyo ya Isha
يقنت في صلاة الوتر،
anasali sala hiyo akileta witri katika sala hiyo ya witri.
وكان يدعو في قنوته بخمسة أشياء.
Mtume akawa na tabia katika swala yake ya witri akimwomba Mwenyezi Mungu kwa kunuti, kwa kuomba mambo matano.
هذه الخمس
Haya mambo matano
إذا ما تحققت لنا
bila shaka ikiwa mmoja wetu atafikia kufa, bila shaka huyo ataupata uhakika wa hayo matano.
وفقنا الله إلى كل الخيرات.
Bila shaka na mmoja wetu Mwenyezi Mungu atamwezesha kumfikisha katika kheri zote alizokuwa amezitanguliza.
فبماذا كان يدعو؟
Na kwa nini Mtume Muhammad alikuwa analeta kunuti katika swala yake?
رقم واحد،
Namba moja,
كان يدعو بالهداية،
Mtume Muhammad alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kumwomba uongofu, kumjalia uongofu.
اللهم اهدنا بفضلك فيمن هديت،
Alikuwa akisema, Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuongoze kwa ubora wako kutokana na yale utakia waja wako waweze kuongoka iwapo atawafuata.
وعافنا فيمن عافيت،
Mwenyezi Mungu, tunakuomba tusamehe katika yale makosa tulioweza kuyatanguliza.
وتولنا فيمن توليت،
Mwenyezi Mungu, tutawalie katika mambo yetu katika yale ambayo ulitaka wewe kuweza kututawalia.
وبارك لنا فيما أعطيت،
Mwenyezi Mungu, tunakuomba utubariki katika kile ambacho utachoweza kutupa sisi waja wako.
وقنا واصرف عنا بفضلك شر ما قضيت.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba ututenge mbali na kila zito ambalo naliona walaweza likatukuta sisi waja wako.
Wa jua kali ameweza kujibu kile
وكي لا أطيل عليكم
Na ili nisiwachukulie muda wenu mrefu,
ambacho Allah amejalia. Basi kwa hiyo inshallah tutakuwa na mengi tumewaambia inshallah,
سنأخذ كلمة واحدة من هذا الدعاء،
katika dua zote hizi tano tulizoomba Mtume, bila shaka ndani yake tutaweza kutumia tu kauli moja,
hata kesho kutwa endapo watu tena awe tayari kuja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
وتكون هي حديثنا في خطبتنا اليوم.
Kwa hiyo inshallah kuombea dua na wale ambao alhamdulillah sawa
na hiyo kauli moja ndio itakuwa Vikaonekana vingi kupitia baraka zake.
كيف تستمتع بلحظات السعادة القليلة؟
Vipi unaweza ukapata starehe kupitia muda mchache mfupi uliokuwa ndani yake?
أخي المسلم، ليس المهم كم في يديك من المال،
Ndugu yangu Muislamu, sio lazima katika maisha yako mwanadamu kusema mimi bila shaka ni lazima niwe na vingi katika yale ninayomiliki,
ولكن المهم ما في يديك فيه بركة أم لا.
lakini la lazima na cha muhimu zaidi katika maisha yako ni wewe kuelewa kila unachokimiliki kuwa ndani yake kina baraka.
نرى شخصا يتقاضى راتبه في الشهر مليون فرنك
Unaweza ukamwona mtu ambaye katika mwezi wake huwa anakusanya takriban hata milioni nzima ya pesa, lakini masikitiko, ukimchunguza huyo milioni moja haimtoshi.
ثم لا يكفيه ويقترض عليه،
Na bila shaka pamoja na hivyo, zaidi ya milioni anayoipata anafikia hata kuchukua na deni juu yake.
وشخص آخر يتقاضى 200 أو 3
Na uwezo ukampata mtu mwingine ambaye mshahara wake huzidisha hata 100,000 ima 200,000.
ويكفيه ويوفر منه.
Pamoja na hivyo na uchache wa pesa anayoipata kwa mwezi, ila masikitiko yeye inamtosha.
إذن ما السر في ذلك؟
Kumbe kuna siri gani kupitia watu hao wawili?
إنه البركة.
Kuna ndani yake kuna mmoja na baraka na mwingine ameikosa.
وسأحكي لكم قصة من القرآن
Na bila shaka nitakupigia ni kisa ambacho kinapatikana ndani ya Qur'an.
كلنا يعرفها.
Sote kila mmoja wetu anakielewa kisa hicho.
موسى عليه السلام
Nabii Musa alayhi salam
ونبي الله يوسف عليه السلام.
na Nabii Yusuf alayhi salam,
كم كان عند يوسف من الإخوة؟
kila mmoja analazimika kujiuliza ni wandugu wangapi ambao walikuwa ndugu zake na Nabii Yusuf.
كان عنده 11 أخا.
Kila mmoja wetu anaelewa kuwa Yusuf alikuwa na ndugu 11.
وكم كان لموسى عليه السلام من الإخوة؟
Lakini ukitazama upande wa pili ni wangapi walionekana ni ndugu wake Nabii Musa?
أخ واحد فقط.
Alikuwa na ndugu mmoja hazidi.
هذا 11 أخا
Tazama huyu mmoja na wandugu 11,
وهذا واحد فقط.
lakini na huyu wa pili ana ndugu mmoja peke yake.
إخوة يوسف